Na kwingineko ni kwamba wakazi wa kaunti ya Kiambu eneo la Kiambaa wameanzisha vikao maalum vinavyofahamika kama Bunge mashinani ili kuangazia maoni na matakwa kuhusu uongozi wa eneo hilo. Ni hatua ambayo imechangiwa na ari ya kuhusisha umma na kutaka kujua haswa masala yanayoathiri, jambo ambalo kwa sasa linaendeshwa na serikali kuu. Mwanaharakati Okiya Omtatah akichangia suala hilo amesema kwamba vikao hivyo vitakuwa na manufaa mengi kwa Wakenya iwapo watavikubali.
Here we are articulating what issues that the Wanjiku already, the grievances of Wanjiku in a right way. But when you go to the public domain, they fear. But for here, they are not fearing because we will ask them right questions.
Forum kama hizi zinatengeneza watu kuwa tayari kuengage na serikali na kujitawala. Na unajua katika katiba ya Kenya tuna ile inaitwa representative democracy ambayo tunapata kwenye serikali, na kuna direct democracy ambayo wananchi wenyewe wanatakana wajipangie mambo yao.